Ijumaa tarehe 6 ya mwezi wa 11 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inayosema show show kila kona pamoto, kambini mikakati mizito. Ni kuelekea katika mpambano ule wa watani wa jadi Simba na Yanga. Hapa kuna matokeo ya Simba msimu huu na matokeo ya Yanga ya msimu huu. Kuweza kujua kwa undani zaidi, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na kuna beto hapa itakuwa ni kati ya Faridi na Kapombe, Zimbwe Junior na Tuisila Kisinda, Luis Miquissone na Yasin Mustafa, Mkude na Feitoto, Bwalya na Mukoko, Chama na Kibwana, Mwamnyeto na Boko. Hilo balaa la marefa sita si mchezo. Na EPL leo Ijumaa ni Southampton versus Newcastle saa 5 kamili usiku uwanja wa St Mary's. Ni gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele, na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga versus Simba kwa kosi hili mmekwisha. Kazi ya tamba kuwavaa Simba kivingine. Sven asema presha kwa Yanga hapana. Hapa kuna vikosi vya Simba na Yanga, ambapo kwa upande wa Yanga yupo Metacha Mnata golini akilindwa vyema kabisa na Lamine Moro, Bakari Nondo Mwamnyeto, Yasin Mustafa, Kibwana Shomari, katikati wakiwepo Tonombe Mukoko, Feitoto na Yacouba Songne, Tuisila Kisinda, Faridi Musa na Sarpong wakiwa katika eneo la ushambuliaji. Kwa Simba golini atasimama Beno Kakolanya akilindwa vyema kabisa na Onyango, Pascal Wawa, Kapombe, Zimbwe Junior. Eneo la kiungo atakuwepo Bwalya, Mkude, Mzamiru, Luis Miquissone, Boko na Chama wakiwa katika eneo lile la mwisho la ushambuliaji. Kaduguda asema njooni muone biliani la ngamia. Na habari nyingine nasema Zahera apata kigugumizi mshindi wa Yanga Simba. Mugalu amjaza upepo Sven Simba. Ni gazeti la Championi Ijumaa likiwa limepambwa na habari hizo kubwa kabisa. Na kwa upande wa burudani lipo gazeti Ijumaa lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Shehe Mkuu Dar es Salaam amvaa Ben Pol, Diamond yapigwa mawe jukwaani, walinzi wamuokoa kwa tabu, na Chadema wapoteza bilioni 19. Hilo ni gazeti la Ijumaa likiwa limepambwa na habari hizo kubwa. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.